Mambo vipi? Leo naomba nikuelekeze kitu kimoja. Unajua kuna setting moja ambayo ukiseti unaweza ukajua kwamba ni kweli na uongo. Najua huwezi kuamini. Kuna app moja ambayo unaweza ukaipata na inapatikana Play Store. Ukajua rafiki yako kama ni rafiki yako anaongea uongo au ukweli na ukafahamu kila kitu. Sawa, usijali. Mimi niko hapa leo nikuelekeze kitu hicho. Sasa naomba tena nikakuelekeze hiyo jinsi.
Mani support natakiwa kwenda Play Store kupata app yenyewe. Play Store, naenda Play Store. Kishafika pale Play Store sasa tunaangalia hiyo faili. Simu yangu ina changamoto. Naangalia hiyo faili. Tafuta, naingia kwenye search pale, unaandika lie detector test simulator. Kisha fungua, una install, kisha install wewe una open. Ukisha open inafunguka app yako sasa, alafu kisha unauliza swali, alafu mtu akiwa anajibu huku anajibu au amekandamiza hapo kidole, ameweka fingerprint yani. Kwa hiyo unaweka kama hivi fingerprint yako inakuwa inahesabu kuna jibu. Ikimaliza mie ina scan, alafu inakwambia trust, maana yake ulichoongea au jibu ulilotoa ni la kweli. Umeelewa? Alafu unabonyeza hapo yes. Haya, ukishamaliza unabonyeza tena. Unasikiliza ina scan. Ukishamaliza kuskani inakwambia hii ni lie. Hapo sasa nakwambia the result is nini? Kwenye result pale ndio unatoa kwamba imeongea ukweli au uongo. Asante.
Sasa nadhani umeona jinsi ya kupata app hiyo. Sasa unaweza ukapata hiyo hapo, na naomba usisahau kushare, kulike na comment na marafiki, na namba yangu ipo kwenye bio hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp ili ukajifunza mambo mengi zaidi. Issue kwa issue na issue nyingine, nina group langu ambalo lina ada shilingi 3,000 kwa mwezi. Unaweza ukaandika kwenye comment niunge mwaka 2025 nikakuunga ukafurahia. Asante.